Matumizi ya dawa bila kufuata ushauri kutoka kwa madaktari imekuwa ni tatizo kubwa hapa mkoani Mwanza. Watumiaji wana haya ya kusema.
Iliwahi kunitokea kipindi cha nyuma kwa sababu nijikuta nasikia homa, mwili kuchoka mara kwa mara, moja kwa moja nikaenda kuchukua mseto, maona nikameza bila kufuata maelekezo ya daktari. Mwisho wa siku ilikuja kuniletea shida mimi.
Ilikuwa tu ni bahati mbaya kwa sababu nilikuwa ninajisikia vibaya sana. Kabidi tu mtu tu akaniambia kanunua Zuma, nikaenda nikanunua nikanywa, nijisikia vizuri.
Kwa upande wao wataalamu kutoka katika maduka ya dawa, wao wanasema kunazo sheria wanazozifuata katika kutoa dawa hizo.
Sisi kama sisi tuna jukumu moja la kutambua dawa ina side effect ipi kwa mtu. Kwa mtu akija hapa akisema kwa mimi naomba SP, tutamuuliza, je, are you allergic to sulfur? Kama ni yes, sawa, hatumpi. Kama ni no, tunampa. Lakini kwa baadhi ya dawa, kwa sisi kama sisi, na kila dawa imeandikwa ni prescription or not prescription, zile za kuchukua cheti cha daktari. Na tunazingatia hicho kitu kwa sababu gani? Mtu akipata shida lazima arudi kwako.
Kwanza tunaangalia right patients, right dose information, then tunampa medication ambayo ipo right.
Madhara makubwa yanayopatikana kwa kutumia madawa bila kufuata utaratibu, kupata vipimo au kupata ushauri kutoka kwa madaktari ni haya ambayo yanathibitishwa na Dr. Tutuba Ibrahim kutoka hospitali ya mkoa wa Mwanza.
Kama shida unayo, aidha itaendelea shida kuwa kubwa kwa sababu unaendelea kudelay, unaendelea kuchelewa kuonana na mtaalamu wa afya. Lakini kitu kingine, kila dawa unayomeza huwa inakuwa na madhara yake nyuma yake. Kwa mfano kama kwinini, unapomeza kwinini huwa ina tabia tendency ya kushusha sukari. Ndio maana kuna baadhi ya dawa unaambiwa umeze ukiwa umetoka kula, kuna dawa nyingine unaambiwa umeze tumbo likiwa liko tupu, kuna dawa nyingine unaambiwa umeze muda fulani baada ya kula. Sasa hayo yote kama sio mtaalamu hauwezi ukayajua. Sasa unapoamua kujichukulia hatua mwenyewe kwenda kwenye duka la madawa au sehemu yoyote ambayo unaweza kupata access ya kupata dawa, ukaamua kumeza pasipo kujua hivyo vitu vingine vyote, inakuwa sio sawa. Kwa kuna madhara ambayo unaweza ukayapata yanayotokana na ile dawa ambayo unakuwa umemeza. Lakini vile vile kila dawa huwa inakuwa na maudhi yake. Kuna baadhi ya dawa unaweza ukameza ikakuletea sana kichefuchefu, tumbo likauma kidogo. Kwa mfano kama doxycycline, ukimeza ina kichefuchefu sana. Sasa tunashauri umeze angalau baada ya kula, usimeze kwenye tumbo ambalo liko tupu. Sasa unapojichukulia maamuzi yako, unaenda kwenye duka la madawa kwa sababu labda umeshaambiwa na mtu fulani au umewahi kusikia sehemu yoyote, sababu pia mtaani kuna story nyingi kwamba dawa fulani na niliwahi kuumwa hivi nikameza dawa fulani nikapata nafuu. Sasa utakavyoamua kwenda kumeza alafu hujui dawa nimeze nikiwa nimekula, nimeze nikiwa sijala, kuna maudhi madogo madogo ambayo unaweza ukayapata kwa sababu tu umeamua kumeza bila kufuata utaratibu.
Daktari anasema yapo madhara yanayotokana na kutumia madawa bila kufata utaratibu ama ushauri wa madaktari. Lakini vile vile watu wa maduka ya madawa ambao wao wamekuwa wakipewa lawama kwamba dawa zinatoka kwao bila kufata utaratibu, wao pia wanasema kunavyo vigezo ambavyo wanavitumia kutoa dawa hizo kama walivyotoka kuwasikia. Kutoka hapa Shengwa Pharmacy jijini Mwanza, Mohamed Yusuf, Epic TV, si kawaida.